Wakazi wengi wa mtaa wa Eastleigh wamekataa kujitokeza kupimwa virusi vya korona, wakisema kipaumbele chao ni kuona rais akiondoa marufuku ya kuingia na kutoka mtaani humo ili waendelee na biashara zao. Wakazi hao ni miongoni mwa Wakenya wanaosubiri kwa hamu na ghamu hotuba ya rais ya sikukuu ya Madaraka kesho, kujua iwapo marufuku na masharti yaliyowekwa yataondolewa. Fatma Bugo na maelezo zaidi.
Tangu kuanza kwa vipimo vya korona vya watu wengi, idadi ndogo ya wanaojitokeza imekuwa ikishuhudiwa sehemu tofauti. Huko Eastleigh, kaunti ya Nairobi, wakazi wengi wamedinda kujitokeza huku wakiendelea na mapuuza ya maambukizi ya korona.
Watu wengi sana wanaamini hiyo kitu hakuna, sababu cases zile zimekuwa Eastleigh, hatuoni madaktari wakichukua watu.
Wanachotaka wakazi ni kuwa huru tu na kurejelea maisha yao ya kawaida.
Tunangojea Uhuru aweze kusema watu waweze kufunguliwa ili tuweze kujua tuko free kila mahali.
Hata hivyo, kwa mara ya kwanza idadi kubwa ya watoto walijitokeza kupimwa. Kwingineko, kuripotiwa kwa kisa cha kwanza cha COVID-19 katika kaunti ya Kericho kumewatia wakazi kiwewe, wakitaka kujua matokeo ya waliopimwa. Kulingana nao, huenda maambukizi mengi yakatokana na madereva wa malori katika kaunti hiyo iliyo mapito kwa wanaoelekea magharibi mwa nchi.
Mtu akipimwa kama mpaka angojee result. Sababu hii vile alikuja kutoka Busia, wewe Suma alisimama hapa kakula, kama alisimama Kisumu akakula, ndiye alifika Kabusoidi, si amekuwa Kisumu mahoteli amesambazia wangapi?
Sasa hizi ukiangalia hapa maeneo hapa town leo hakuna watu, watu wanakuwa wamejaa hapa, lakini watu wameshaogopa kwa juu wamesikia corona imeingia hapa. Sasa watu wameweza kukaa nyumbani.
Pia wakazi wamekuwa na shauku kufuatia vipimo vinavyofanywa.
Huko Busia tunasikia ukikuja na trailer unafunga barabara mnasimama kwa barabara alafu mnapimwa. Sasa inakaa kipimo ndio mbaya ama kipimo ndio mzuri? Sababu nasikia pia ukipimwa unaenda kwanza ndio results zinakuja. Mimi nafikiri results zinakuja saa hiyo dakika hiyo hiyo ndio wajue nani ako na hii ugonjwa.
Sasa wameitaka serikali kuweka mikakati thabiti itakayohakikisha kuwa wanaopatikana na ugonjwa wa korona hawatoki maeneo walioko. Fatma Bugu, NTV.